Haya, haya DJ.
Bas, bas. Asante, asante. Bas. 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 Awakhwenyanga ngao. Awakhwenyanga ngao. Awakhwenyanga ngao. Muli abwene yao. Mulio. Chinja makhono ikulu ndolekho tsikura tsa Raila. Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga. Ndababira. Nembira musalia sienda khwikhasia Bukhungu nekhura khushisala. Manoni yakhuwa. Mani wirukha. Olilolera mwidirisha. Khangao khwenyanga. Wanatembea na mimi nataka msikize. Wanaambia watu wanakuja huku, sisi hatuwezi kumpa Raila kura. Yeye alifanyia nini Waluhya? Waluhya aliwawacha bure, alafu hajafanya kitu chochote. Washenzi sana. Sasa sikizani nimwambie kitu Raila alifanyia hawa wengine wanaosema. Mnataka msikize vizuri. Raila alipokuwa prime minister katika ile serikali yake na Kibaki, alimpa mawaziri wa Luhya kushinda Wajaluo wenzake. Alianza na Mudavadi. Mudavadi akawa deputy prime minister. Ndio Dr. Polo yuko hapa waziri, na Mwamba waziri, si ndio? Fred Gumo, si namna hivyo? Marende speaker, si namna hivyo? Akamchukua mtoto ya Khaniri assistant minister. Akamchukua, ngoja kwanza, Oparanya alipatiwa wizara kubwa sana wakati wa Raila, hata sasa amepatiwa. Oparanya waziri, si ndio? Akamchukua mtoto wa Khaniri akamfanya assistant minister. Yeye ni wengi naweza kumention wale alifanya. Wengine akafanya permanent secretaries, ambassadors, wengine akawaweka kwa serikali deputy secretaries kwa wizara, wahandisi wenzake, maengineers, kaweka wengine kwa maji, akaweka wapi. Kutoka hapa watu wale alimpa kazi kushinda watu wa kwao. Yeye kwake nyumbani, na sio kwa sababu mama anayempikia chakula yeye ni wa jamii yetu, mama yake ni shangazi wetu kutoka hapa kwetu nyumbani. Kwake nyumbani kwa Raila, dereva yake ni Mbaluya, anatoka hapa na Baholo. Oleno msiani. Msiani wiranga Raila yakabano isai. Wo uno. Arulana Baholo uno. Ono msiani huyo. Watu yake wote kutoka kwa dereva kufika kwa wapi mpaka kwa ofisi.
Anaitwa
Ha? Watu wote.
ako hapa. Huyu anaitwa Philip Juma Nambembo.
Ndio huyu. Una ya.
Anatoka
Huyu
Kabagale amile aniloko waze
basi sasa na mimi nataka kuwashukuru. Nataka kushukuru Wycliffe Oparanya, nataka kushukuru wabunge wote wetu wa Western. Ni muyanza abana basiani basinjire abali muazimio bano abajumbe befu mubakalusie bila tashwishwi, bila mambo yoyote. Barasa mwesie kura nende sabuni. Mimi nataka kuambia, najua bas hata Senator Brian mtoto mdogo, Senator Brian, kwanza ngojeni, mimi niliambia nyinyi sendo mundu wa masire ndo mundu mkofu. Ndababolera mbu omundu usinjire, omundu wali ni akati wabona abe gavana alangwa Dr. Khalwale. Nemukaya mwene wanda muwesia lana shalinyole shindu alifua musabi shalinyole sala shali obudaktari bubwe nende kazi yosi byatsia khumatsi. Tarehe 9 mkhurere kijana mdogo, kijana wa Brian, wapi Brian, wapi Brian, wapi Brian? Sasa hadi walachende lachende shamula mutira hota, lakini moyo manyire ekura yanje ni ya Brian. Ulira Mimi nataka kuacha nikisema hivi. Nataka kushukuru wabunge, nataka kushukuru Wycliffe Ambetsa Oparanya na timu yake, nataka kumshukuru governor wetu, incoming governor ambaye ni Bwana Barasa. Barasa tayari ni governor. Kwa kuhakikisha, mnasikia? Kwa kuhakikisha mmekuja kwa wingi, mnasikia? Mmefika hapa na mmekuja kwa mkutano wa mwisho wa baba wa Bukhungu, na huu ndio unakata kauli. Na yule anayesema ati sisi ni swing, ati kura yetu ni ya kung'ang'ania, angoje tarehe 9. Hata wale ambao walikuwa katika Kenya Kwisha, na mjue Kenya Kwisha haina candidate wa president. Ruto ni UDA Kenya, kama vile Raila ni president wa Azimio, kura yake mtapiga kwa Azimio. Ndio vile vyama vyote viko chini ya Azimio vitafaidika kutoka kwa Raila Amolo Odinga. Musalia ana chama chake cha ANC. Ruto amesimama kama president kwa UDA. Akishachaguliwa, hata ugawaji wa mali, zile pesa za vyama zitaenda kwa UDA, sio kwa ANC. Akienda kumuuliza sisi tulikuwa Kenya Kwanza, Ruto atamwambia, "My friend, what are you talking? Me, I am a UDA I was a UDA candidate, not Kenya Kwanza." Yeye alidanganywa. Pili, juzi kama mlisoma gazeti, walisema sasa sio 70%, ni lazima Musalia aje na 90%. Ruto amemwambia, mlisoma hiyo? So wale wamepotea tia mwisho. Sasa msikize, hii mtu anaitwa Gachagua, sijui lukhwakosia Masinde Muliro, khukosia Elijah Wasike Mwangale, khukosia Wamalwa nobukoyani nubwinjira Bungoma. Omundu yetsa Bungoma alangwa Gachagua. Ah? Nakusiria Lusaka ewilibaro nende shilingi elfu zaidi ya shilingi elfu milioni 100 liwilibaro. Nikhandi abandu Bungoma babona benya khukalusia Lusaka, benya khupira Lusaka ekura. Nola eno omundu wa Bungoma, nola omwiwa wa Bungoma, norulanga Bungoma, niwatesha Bungoma kama sie, please. Shanzi sana, shanzi sana. Ebareba bana befwe, tarehe 9 nataka kumaliza. Siendo mkofu wenywe, sienesio msakhulu wenywe, sienesio uchendanga nende Mheshimiwa Raila, nesie represent abakholi bemilimo nawakilisha wafanyikazi. Mnasikia? Tarehe 9 mtoke kwa wingi, na mimi nataka kuomba serikali, na nitapitia kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, sasa yeye ni serikali, atuulizie waajiri kuanzia Jumamosi, Jumapili, Jumatatu na Jumanne, wafanyikazi wasiende kazini, waende wapige kura. Siku ya Jumatatu watakuwa wanarudi waripoti kazini. Siku ya Jumatano watakuwa wanarudi waripoti kazini siku ya Alhamisi wiki ijayo, ili kura ya Raila isipotee. Mwisho sasa, watu wetu wanaoishi katika Uasin Gishu, Trans Nzoia, Rift Valley, tuko na watu wengi katika Eldoret North kule Ruto anatoka, nusu ya watu huko ni Wabaluhya na Wakikuyu na Wakisii na Wajaluo na Wakamba na kabila hizi zingine. Anawatisha kuwafukuza. Sasa wewe ukipiga kura hapa, upige ukijua hii kura ni ya kumwokoa ndugu yako aliyenunua shamba sehemu za Rift Valley, anayeishi upande wa Rift Valley. Ekura ino niyo kulinda abana benywe, ne kura ino khandi siasi niyo khuninda, shichila omwana we natsia mukari akhasinza. Mbulilanga murule buli mundu kwa mutu.
Shichira sio mwifishe khulisaninja ta. Ekofia yanje ino ibolanga, wizi sio kazi. Mnasikia? Mundu omwifi tawe. Bana befwe, murule moja kwa moja, tupige kura. Ikifika tarehe 10, tutangaziwe Raila Amolo Odinga. Nyasaye amulinde.